Uchagani ng'ombe anachinjwa mgombani, na wanaochinja ni wanaume, hakuna wanawake wanaenda kuchinja. Inachinjwa nyama ikisha katwakatwa na wanaume wakishaonja ni nzuri, iko na afya, ni tamu, inapelekwa kwa kina mama, nao waikatekate watengeneze chakula kwa jamii yote, kwa familia yote. Hiyo ndo utaratibu wa uchinjaji Uchagani migombani. Na yule anayechinja ni yule mmiliki, mwenye tukio, mwenye mali, anayefanya hiyo, amewaalika wenzake, njooni tufanye jambo hili la heri. Kwa hiyo ndiyo story iliyo kwenye picha ya leo. Mwendelezo wa ile story ya mwanzo, kwa nini Mangi alijiua. Kwa sababu ilitokea kwamba Mangi wa Uchagani alijiua. What happened? Ukiangalia hapa kila mtu ana kazi yake. Huyu jamaa anaokota kuni, kuanza kuwasha moto, kuchoma nyama. Huyu huku anakusanya maji kama unavyomwona na sufuria yake. Huyu huku ana lake lingine, huyu huku ana lake lingine, na hapa tunamwona kuna ng'ombe katikati. Huyu ameshika shoka, amevaa kama cape. Hii ni ngozi ya chui. Huyu ndo kinara, na ngozi ya chui Uchagani ina symbolize Mangi mkubwa mwenye utawala, ndo anayemiliki wanyama. Hasa hasa chui. Chui ni simbo, ni nembo ya utawala wa Kimangi. Kuna mtu hapa kapasuliwa kichwa, unaona damu. What is this? Kila mmoja yuko katika shock. Unaona sura zao na shock walioingia. Walikuja kikawaida na tunaona kwamba wako sehemu yenye privacy, ni mgombani. Hao wanajuana. Hii inaeleza story moja kwamba huyu Mangi alikuwa na watoto wake kadhaa, na kawaida utawala wa Kimangi unarithishwa kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto wa kwanza wa kiume. Au inawezekanika kwamba kuna kitu kimetokea kwa mtoto wa kwanza au nini, mtoto wa mwisho. Hiyo ndo sheria ya utawala unavyoenda. Sasa huyu mzee, huyu Mangi anatawala eneo lake, watoto wake vijana wanakuwa. Huyo kijana wake wa kwanza alikuwa ni mwenye bidii, anajihusisha na mambo ya watu, anasaidia watu na nini. Kwa hiyo alivyozidi kukua alikuwa anakubalika na wanakijiji, anapendwa na wanakijiji na wale watu, kwa sababu yeye baba, yeye ni Mangi mkuu, yeye ni mtawala, mfalme. Yeye hajihusishi na watu wa kawaida moja kwa moja. Yeye anafanya uamuzi wa mashauri yanayoletwa kwenye koti yake. Watu wanagombana nini, kuna disputes, yeye ndo anasuluhisha, anatoa amri. Kwa hiyo yeye hahusiani na watu moja kwa moja, na anapoenda yeye anaenda na jopo la utawala wake, wazee, wachili, wale wapambanaji, walinzi na wale wazee washauri. Kwa hiyo hana interaction na watu wa kawaida mara nyingi, lakini hawa wengine, hao maprince, tunasema watoto wa Mangi, hawa wanaishi kikawaida, wanajichanganya na jamii. Kwa hiyo yule kijana katika bidii zake na akili yake na uzoefu wake akapendwa na watu, akaendelea kupendwa. Sasa mzee akaona mbona kama, akapata habari nini kinaendelea huko mtaani, kwa sababu yeye analetewa habari zote, intelligence. Mbona huyu kijana nyota yake inakuwa haraka kuliko inavyostahili, kwa sababu yeye anajiona mimi ni mfalme na bado nina nguvu na nini, lakini hii nyota ya huyu kijana, kuna wakati nahisi kama watu watampenda yule zaidi, watataka yule ndo aongoze kuliko mimi, kwa sababu mimi ni mtu wa kutoa amri, kutoa maamuzi ambayo mengine hayapendwi, lakini ni ya muhimu kwa jamii yetu. Ila huyu yeye Yeye hana hizo responsibility, hana majukumu hayo ya kumfanya akinzane na watu. Anazidi kutengeneza jina lake, anazidi kukubalika. Huyu atakuwa tatizo siku si nyingi. Sasa tunafanyaje na huyu ndo mtoto wangu na mrithi wangu kimila? Akasema hapana, mimi bwana lazima nilinde ufalme wangu, kwa sababu ikiendelea hivi muda si mrefu huyu kijana atakuja kulazimisha, au hata akija kunimaliza watu watamkubali kirahisi sana kwamba huyu ndio mfalme tunayempenda. Kwa hiyo akapanga namna, akaandaliwa karamu, na katika karamu kijana atakuwepo na watu wengine na wanakijiji, watu mashuhuri watakuja kwenye karamu. Lakini hiyo karamu kwa sababu inaandaliwa na Mangi, atapewa heshima ya kupiga shoka la kwanza kumuua, kummaliza yule ng'ombe ili mambo mengine yaendelee. Basi imefika saa, kila kitu kimeandaliwa, yule kijana ameshika miguu ya mbele ya ng'ombe. Badala ya Mangi kufyatua kichwa na shingo ya ng'ombe, akaipindisha akaenda kwa kijana wake, akapasua kichwa yake pale pale. Hey, Mangi amefanya nini? Kila mtu ameshtuka. Mangi amemuua mwanaye, imekuwaje? Ameteleza mwana kweli, kichwa kimepasuka, damu nyingi, hatuwezi kumuokoa. Na wako mgombani, sehemu ya kuchinjia wanaume tu, hamna wanawake wala nini, wale watu wa karibu wa Mangi. Nini kimeendelea? Watafanyaje? Kila mtu amepigwa na shock bumbuazi. Lakini Mangi amekusaje? Mbona hii iko kawaida? Lakini wewe mtu wa kawaida utawezaje kuaccuse Mangi ameua mwanaye? Kwa hiyo ikasema yeye ni bahati mbaya, bahati mbaya, ni ajali imetokea, Mangi kateleza. Lakini ndani wanajua kwamba hapa Mangi alidhamiria, kwa sababu kuteleza kunaonekana. Kuteleza, utelezi na shoka likiwa lina nguvu na spidi ile ile, ili lilikuwa misdirected makusudi. Ile shock ilivyoingia, msiba ukajulikana, watu wakalia na nini, mtoto wa Mangi yule tunayempenda amekufa. Amekufaje? Sijui ulielezaje kwamba ajali, amepigwa na shoka au nini, lakini ndio hivyo amekufa. Sasa wakati huo inatendeka hilo, ng'ombe zimechinjwa nyingi kwa ajili ya nini? Ya hiyo sherehe. Ile ilikuwa ni kama ya ceremonial ya Mangi, ni ya kufanya kitu iwe official, kwa sababu Mangi alikuwa anaweka sherehe ya watu wengi, kwa hiyo ng'ombe nyingi zilichinjwa. Sasa bana, ile shock kwamba kutoka kuwa na sherehe mpaka msiba ikafanya watu wasinyae. Watu walivyosinyaa, saa hizi kuna msiba kwa Mangi, watu wakaondoka, wakaenda kujiandaa kuvaa nguo za msiba, huzuni. Wanakuja kwenye kuhani msiba wa Mangi, mtoto wa Mangi, Mengeni, ndo uwanja wa Mangi, headquarter wa Mangi. That is what is happening here. Alifanikiwa kummaliza yule kijana, lakini imeleta taharuki na sitofahamu ambayo haijulikani what will happen. Hata ng'ombe anashangaa, nilijua hili linakuja kwangu, what happened? Am I going to live